Baada ya Young Africans kuanza vibaya kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, maneno yamekuwa mengi kwelikweli, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini rais wa klabu ya Yanga ametoa kauli yake, lakini si yeye tu, Haji Sunday Manara amezungumza machache pamoja na Ali Kamwe. Kama ambavyo unajua utani wa jadi, maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli, huku wengine wakibeza hatua ambayo Young Africans wameifikia fainali ya kombe la shirikisho, wakiendelea kutoa kauli mbalimbali ya kwamba Young Africans wakati ambapo Simba Sports Club walikuwa wakifika hatua ya robo fainali, walisema mafanikio ni kuchukua kikombe na si kufika robo fainali au raha. Lakini pale ambapo Simba Sports Club walitoa sababu ya kwamba wamepata pesa rukuki kutokana na hatua tu za robo fainali, lakini mashabiki wa Young Africans walisema kama ni suala la pesa, basi virabu ambavyo viko Uarabuni ambako wanachimba mafuta vingekuwa ni virabu bora zaidi duniani kuhusiana na suala la kifedha. Kwa maana hiyo, ili kilabu kiwe bora basi ni lazima kiwe na vikombe vya kutosha. Kwa maana hiyo, hatua yoyote ile kufikia haihesabiwi kama mafanikio. Sasa hivi Young Africans wako hatua ya fainali, na endapo hawajachukua kikombe, hii pia itahesabika kwamba si mafanikio, bali wakibeba kikombe itahesabika Young Africans wamepambana na hatimaye wameleta heshima nchini Tanzania. Je, unakubaliana na usemi huo? Nimekutana nao mitandaoni, katika mtandao wa kijamii nimekutana na wadau na wapenzi wa soka wakiwa wanabishana ya kwamba si mafanikio Young Africans kufika hatua ya fainali, bali ni mpaka atakapoleta kikombe. Kauli ile ile au kauli zile ambazo zilikuwa zikitumika wakati ambao Simba Sports Club wanaishia robo fainali na Young Africans walikuwa wakiishia hatua za awali tu, walibeza mafanikio ya Simba kufika robo fainali. Sasa zimegeuka, Young Africans kufika fainali si mafanikio, bali warudi na kikombe. Tunaiombea Young Africans mchezo wao wa mwisho huko nchini Algeria katika dakika zao 90. Kuna mengi wanaweza kufanya, ikiwemo ni pamoja na kushinda kabisa na kurudi na kikombe nchini Tanzania. Lakini kauli hizi zenye utata, wewe binafsi unatoa maoni gani? Je, ni kweli hatua ya robo fainali waliofikia Simba haikuwa mafanikio? Na je, hata hatua ya fainali kombe la shirikisho Young Africans waliofika si mafanikio ama ni mafanikio? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.